Mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye KUMEKUCHA KISHINDO, sehemu ya mwisho ya Kumekucha Super Brand ITV. Mimi naitwa Twari Bnaso, takuwa wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Fahamu tu ya kwamba ni sehemu ambayo tunawagusa vijana kwa ajili ya nyanja mbalimbali, kwa ajili ya kuwainua kutoka kwenye nyanja moja kwenda nyanja nyingine. Mtazamaji, kwa siku leo tutakuwa na mgeni anaitwa Richard Paul. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni ya Marcus Debt Collectors and Auction Limited kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia anakuja kuzungumzia hapa vijana kukimbia fursa. Kwa nini vijana wanakimbia fursa? Vitu gani wanaweza kukutana navyo kwenye kukimbia hizo fursa? Yeye ni mtaalamu ambaye amekuwa kwenye hii kampuni, lakini anadili na mambo kadha kadha. Tutakuja kuzungumza naye hapa. Ukisikia tu debt collectors, manake huyu ni mkusanya madeni. Yapi na kwa kina nani na kwa nini tunagusa vijana? Tutakuja kujua hapa hapa kwenye KUMEKUCHA KISHINDO. Tupo mubashara kupitia YouTube na Facebook at ITV Tanzania. Kama una maswali, maoni ya ushauri, nambari ya simu ni 0759 427 888. Brother Richard, habari ya kazi? Hongera na majukumu pia.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana kwenye KUMEKUCHA KISHINDO.
Ndio, nashukuru sana.
Tunazungumza na vijana na tunaangalia vijana kukimbia fursa. Vijana wanazikimbia fursa. Wewe ni mkurugenzi kutoka kampuni ya Marcus Debt Collectors and Auctioneer Limited. Kwanza tungeanza kufahamu inadili na nini, alafu baada hapo tutakuja kuangalia sasa kwenye vijana jinsi wanavyokimbia fursa. Na je, wewe kwa mtazamo wako na karia yako na vile ulivyo, unasimama upande gani na umesimamia upande gani ambapo unaona kuna fursa kwa vijana lakini hawazioni, lakini pia una jambo gani ambalo unalifanya kwenye huo upande? Tukianza kwa kuitazama kampuni inafanya kazi gani?
Sisi kampuni yangu inaitwa Marcus Debt Collectors and Auctioneer. Sisi ni wakusanyaji madeni sugu na kuuza vitu kwa njia ya mnada. Kampuni hii head office yake iko Arusha na tuna branch hapa Kinondoni na tuna branch Moshi na nchi jirani kama Lubumbashi.
Okay.
Na shughuli zetu sisi ni kufuatilia madeni sugu na tuko katika taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi, zikiwa taasisi za serikali, taasisi za mabenki, makampuni na wawekezaji ambao wamekuja kuwekeza ndani ya nchi yetu hii. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kuwakusanyia madeni. Kuna watu ambao wamekuja kwa nia nzuri ya kumuunga mheshimiwa jitihada zake anazofanya, wamekuja labda na vyombo vya kufanyia kazi kama vile matrekta, mashine za kulimia, vifaa wanapewa kwa njia ya mikopo. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zinatokana na jinsi ya watu wanavyochukua huo mtazamo na kufanya sivyo ndivyo.
Okay. Tukija kwa vijana sasa, tunaona vijana jinsi ambavyo wanaweza kuzikimbia fursa, pengine hawazioni au pengine wanakosa au labda wanasubiri waoneshwe au pengine ndo hawajui na vitu kama hivyo. Kwa kampuni yako inadili vipi na vijana na hususan kwa masuala mazima ya ukusanyaji wa madeni? Tunafahamu kuna vijana mavyuoni, kuna vijana kwenye vyuo aina mbalimbali, kwenye tasnia mbalimbali. Nyinyi mnadili nao vipi na pengine mnawasaidiaje kama wanakuwa na matatizo kama haya?
Sisi kama sasa hivi sisi ni mimi nafanya kazi na Tanzania Port Authority, TPA, na TPA wana chuo cha bandari, na katika chuo cha bandari vijana wengi sana walipata nafasi ya kwenda kusoma kwenye chuo hicho, na katika fani walizoenda kuzisomea pale kuna fani nyingi ambazo kama uendeshaji wa crane, uendeshaji wa mashine, mambo ya clearance and agent, yote hayo. Sasa fursa waliopata vijana hao ni kwamba walisomeshwa na serikali, na wanapomaliza wengine unakuta hata vyeti vyao wameshindwa kuvichukua sababu ya madeni ambayo wanadaiwa kule ndani, au wengine walifanikiwa kuchukua vyeti vyao vya kuhitimu halafu wakagoma kulipa madeni ambayo wanatakiwa kulipa. Wengine wakiwa wanafanya kazi, wako kwenye makampuni ya watu wanafanya kazi, wanashindwa kujua kabisa hii fursa niliyopata na serikali kusomeshwa kwa muda huu, nimesomeshwa, nimepata, nimehitimu, nimepata cheti. Sasa na mimi niweze kutoa fursa na wengine waje wasome, ni lazima ulipe lile deni ambayo serikali iligharamikia na ni kodi za wananchi ambazo wamezitoa, na wewe ukapata hiyo elimu ili ikukimu mahitaji yako, na wewe ujue deni uliokuwa nalo ni lazima ulilipe. Mfano sasa hivi tuna vijana zaidi ya karibia 100 na hivi, kuna deni kama la 1 point something billion. Ukiangalia chuo Kimesomesha watu kwa 1 point something billion, alafu watu wote hao wengi wao wamekimbia, hawataki kulipa madeni yao. Na ukiangalia wengi ni vijana. Huwezi kukuta mzee ambao anaendesha forklift sasa hivi. Huwezi kumkuta kijana anaendesha crane kama unavyoona ma crane mashine za upakuaji bandarini. Huwezi kukuta mzee kabisa ambao anafanya kazi kwenye kampuni ya clearing agent. Ukiangalia wote ni vijana, age ile unayoona kabisa ukiingia bandarini kule unaona ni umri fulani ambao ni wa vijana. Kwa hiyo unakuta mtu hana hata cheti, lakini bahati nzuri amepata kazi kwa kusingizia cheti chake kiko chuoni, anafanya mipango ya kukipata, lakini kule chuoni kinadaiwa. Sasa sisi tumepewa jukumu na chuo cha bandari kuwatafuta hao wanafunzi wote ambao wao waligoma au wamefanya njia nyingine au kwa kutumia mamlaka waliokuwa nayo au ni watoto wa nani au nani, kuwatafuta na kuhakikisha hizo pesa walizosomeshwa na serikali zinarudi kwenye chuo. Na tunatoa wito wetu sisi kama Marcus kwa kwamba bugza itakayokuja itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu tutashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Sisi hatuwezi kuona jitihada za serikali ya awamu ya tano, jitihada inazofanya, alafu watu wakasomeshwa alafu wakashindwa kulipa ada zao, na wengine wanafanya kazi kwenye makampuni wako na wanajua na majina yao tunayo. Na fursa kama hii ya kusomeshwa bure inavunja nguvu ya walimu wa chuo kuweza kuwafundisha tena wanafunzi wengine. Kwa nini? Kwa sababu hawa tuliowafundisha wamekwenda, hawaja hata kurudi kujua wanadaiwa nini ili waweze kulipa. Lakini sasa hivi tumejipanga sisi Marcus, tutadeal nao mabwana door by door, ofisi kwa ofisi, na vile vile kuishauri serikali au kuishauri chuo kwa kwamba hawa ambao wamegoma kulipa tuomba vyeti vyao vikanseliwe, na hata kama ni madereva wa makreni na nini, leseni zao zifungiwe ili washindwe kufanya kazi. Lakini kama wako tayari wanatusikiliza, wako tayari kupokelewa, wako tayari kukaa chini na kujua namna ya kulipa deni lao kule kwenye chuo cha bandari.
Mnawezaje kufanya kazi ya kukusanya hayo madeni na kuhakikisha kwamba mnayapata pengine kwa wakati?
Sasa hivi serikali yetu kama unavyoona, tukisajili simu lazima upigwe picha, fingerprints na maelezo yote. Hawa mabwana tunazo majina yao, tunazo namba zao za simu. Kwa hiyo sisi tuna njia nyingi ya kuweza kuwatafuta, haswa kwa kutumia vyombo vya habari kama vile TV, magazeti na namna ya boda zetu. Kama walikimbia nje ya nchi, tuna Interpol, tutashirikiana nao ili kuweza kuwatafuta kwa kila hali na mali ili tuhakikishe pesa ya chuo imerudishwa. Na hiyo itaanza kwa kwanza kuwatangaza kwanza kwenye magazeti. Tutawaandikia kitu inaitwa demanding letter ya siku 14, tutawapelekea. Endapo watashindwa, tutaanza kuwatafuta kwa njia ambazo sisi tutajua tutawapata tu, kwa sababu picha zao tunazo na kampuni ambazo wanazofanya kazi zinajulikana. Kama crane unazijua ziko bandarini, ziko kwenye maviwanda, ziko kwenye ma industry ambayo unajua crane ziko. Forklift unajua zinafanya kazi sehemu gani. Clearance agent tunajua wako wapi. Na hawa ambao watakuwa wanawaajiri watu ambao vyeti vyao vimekuwa vimefutwa au leseni zao zimefutwa, na wao pia watakuwa ndani ya watu ambao sisi tutadili nao kwa kina sana.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Super Brand ITV, tuko na Richard Paul, mkurugenzi wa kampuni ya Marcus Debt Collectors and Auctioneer, ambaye kazi yake ni kukusanya madeni hapa nchini katika taasisi mbalimbali akiwa ni wakala wa serikali. Lakini pia tunaangalia vijana kukimbia fursa. Tumeanza kwa kuangalia jinsi ambavyo vijana wanavyopewa mikopo vyuoni na jinsi ambavyo wanashindwa kurudisha kwa wakati na wanashindwa kutoa fursa kwa wenzao. Sasa tutakuja kuangalia ni madhara gani yanaweza kupatikana pale ambapo hawa vijana wanashindwa kurudisha mikopo kwa wakati. Labda kuna madhara inaweza kupatikana kwa jamii ama kwa serikali ama pengine kwa Watanzania tukiwa kama walipa kodi. Lakini pia baada hapo tutakuja kuangalia pia ni changamoto zipi sasa kiujumla ambazo wanakutana nazo. Kampuni tunajua ziko nyingi, kuna tofauti gani? Kama utakuwa na maoni, maswali ama ushauri, nambari ya simu ya kupiga ni 0759427888. Piga simu, uliza swali, toa maoni au ushauri kuhusiana na lolote kuhusiana na hii hapa mada vijana kukimbia fursa. Unaweza ukaitazama tu kwa sababu fursa iko pale.
Ukaamua labda umeshindwa kuifanya ukaonekana kama umekimbia, lakini kumbe chanzo kilikuwa ama mzizi ulianzia chini kabisa. Wapi? Tuko na kaka yetu Richard Paul, yeye anakuja kutueleza hapa jinsi ambavyo wanaweza kushughulika na ukusanyaji wa madeni ambayo pengine anaweza akasababisha baadaye ikaja kusababisha baadaye ugumu wa kupata fursa mbalimbali. Mfano kama ambavyo ameongea yeye hapa, kuna wengine walikuwa wanatakiwa wasomeshwe, vyuo vinatakiwa virudishe pesa kwa ajili ya kuendeleza miradi mingine ya chuo, labda pengine kuna masuala ya kuendesha chuo, gharama kadha wa kadha zinakosekana kwa sababu watu wamekimbia na pesa. Kuna wengine wamemaliza elimu za sekondari wanahitaji kwenda vyuo wanakosa kwa sababu hiyo. Hivyo tu kwa mfano nimetoa, lakini pengine yeye anaweza akatuambia kiundani zaidi. Inapotokea swala kama hili, watu warudishi mikopo kwa wakati, tatizo ama naweza sema madhara makubwa hasa yanakuwa upande gani?
Madhara makubwa yanaipata kwanza serikali ambayo imetumia pesa za walipa kodi kusomesha mtu ambayo yule mtu hakuwa na nia nzuri labda ya kuona nini serikali imemfanyia. Na vile vile kwa sasa hivi sisi tunapendekeza kwa watu kama hao vile vyeti vyao viwe dismiss, viwe cancelled. Au kama ana driving license iwe imefungiwa, ili iwe fundisho kwa mwingine ambao atakuwa amekwenda kusoma pale kwa njia ya mkopo, ajue kabisa elimu hii niliyoipata nimeipata kwa njia ya mkopo, na wajibu wangu mimi ni kufanya kazi niweze kulipa, ili nitoe na mimi fursa na wenzangu ambao wako kwenye form 4, form 3 waje kwenye chuo hicho ili waweze kupata elimu kama iliyokuwa nayo. Na sisi nia yetu haswa ni kuishauri serikali hawa watu tuwachukulie hatua za kisheria kali sana, kwa sababu huwezi ukatumia hela ya walipa kodi ukapata elimu alafu ukashindwa kulipa. Ukiangalia madeni mengine ni madeni madogo madogo, mtu anadaiwa 10,000, mtu anadaiwa 100,000, 200,000. Ni uwezo, ni kwamba ana uwezo wa kulipa hiyo pesa. Mtu anadaiwa 1,000,000, ni uwezo anao, anafanya kazi. Unakutana kule bandarini na mafaili, anafanya mambo ya clearance, bila anazodai ni kubwa. Uwezo wa kulipa hata kidogo kidogo anao, lakini kwa sababu anaona ni pesa ya serikali, haina ufuatiliaji wa kina, kwa hiyo anakuwa halipi kwa wakati mwafaka. Vile vile itamsababishia yeye kuto kupata kazi tena katika sehemu zozote zile. Na sisi watu kama hao tukiwashindwa, tutafungua network ya kuwaweka mahali picha zao ziko hadharani, hawataweza kupata kazi katika East Africa, East and Central, katika vitengo walivyovisomea kama hivyo walivyokimbia kulipa ada zao.
Hapo katika swala zima la kuiomba serikali iwafungie labda kama wana leseni au labda wana iwe za biashara ama za kuendeshea forklift na vitu kama hivyo, udhani kuna mbinu mbadala ambayo inaweza ikawafanya watu wakarudisha madeni na wakaendelea na shughuli zao? Kwa sababu mtu anaweza kama amesomea kuendesha forklift alafu kaja tukamfungia labda leseni yake, lakini kumbe alikuwa na uwezo wa kutoa, labda kuna kusudi tulikuwa tunamfanya asitoe. Huoni kama tutakuwa tumemfungia maisha yake kiujumla?
Yeye kama ameshapata kazi ya kuendesha forklift na anajua hii elimu nilifundishwa darasani, nikapata elimu hii na nilifundishwa njia ya mkopo, ni wajibu yake yeye kuilipa lile deni. Na ukishalipa deni, ina maana wewe hata CV zako ukitoka kwenda kuomba kazi mahali pengine unakuwa ni rahisi kupata kazi kuliko leo hii tuwatangaze majina fulani bin fulani fulani bin fulani mwenye namba hii hivi hivi anatafutwa hivi, tuna kesi anatafutiwa kwa summons au kesi inasikilizwa. Kwanza atakapomaliza hata hiyo kesi kupata kazi kwake itakuwa ngumu sana tena, kwa sababu tayari ile CV yake imeshachafuka.
Sawa.
Hata uaminifu wake utakuwa kama huyu mtu ameshindwa kuweka uaminifu kwenye serikali ambayo imemsomesha, chuo kimemsomesha mpaka amefikia kiwango hicho, anashindwaje yeye kwenda kulipa deni lake hata kwa installment? Basic installment, njoo lipa hata bana, mimi uwezo wangu ni mdogo, naweza kulipa kiasi hichi, kiasi hichi, kiasi hichi. Sio mpaka sisi tuanze kuunda kikosi chetu cha kwenda kukunyang'anya vitu vyako ndani, kukukuta, kukuharass, kukukimbiza kimbiza, kukutangaza kwenye magazeti, yani tayari ukishatangazwa kwenye magazeti au kwenye ma TV tukakupeleka mahakamani, ina maana wewe sio mwaminifu tena.
Sawa. Okay, tukija kuangalia sasa swala zima la ufanyaji kazi, kampuni nyingi sana za ukusanyaji wa madeni kama hii tunaziona nchini zinajinadi, zinafanya nini. Utofauti wako na kampuni zingine maybe uko wapi?
Sisi ni unajua utendaji wa kazi ni kila mtu ana mbinu zake za kufanya kazi. Ni sawa na wewe unavyotaka kwenda Arusha, unaenda stendi pale, kuna mabasi ya kila aina, ya kila jina. Kwa hiyo mwenyewe utachagua basi gani la kwenda kupanda ambalo litakufikisha kwa usalama. Lingine lina choo ndani, lingine linatoa soda ndani, lingine linajaza mpaka linasimamisha huko ndani hewa chafu. Kwa hiyo ni wewe kuangalia. Sisi tunafuata taratibu na sheria za nchi zinavyosema. Na kama ukiona utendaji wetu uko mpaka tuko ndani ya serikali, mfano kama sisi tumepewa bandari zote za Tanzania, tunakusanya madeni na kuuza vitu kwa njia ya mnada. Huu ni mwaka pili tuko nao. Kwa hiyo wanaona jitihada zetu, ile michezo ambao watu walikuwa waliizoea kipindi hicho, kwenye kipindi hichi hakunaga tena. Vitu vya kuthaminisha vitu vya serikali kwa bei ya chini ili wewe uende ukapate maslahi, sasa hivi hakuna. Kwangu mimi Marcus ni kwamba hakuna. Ndio maana kwenye minada yangu mimi haswa ya bandari naweza nikajisifu kwamba naweza kuperform kwa 99%. Ni tofauti na ukiangalia na minada mingine watu wana 40%, 50%, michezo inapendeza, nini vitu kama hivyo. Mtu anakuja kwenye mnada anakuambia eti inapendeza. Kwangu mimi ukija na inapendeza, vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, na sisi tunapenda sana vyombo vya ulinzi na usalama viweko, kwa sababu hii ni pesa ya serikali, hii ni pesa ambayo inaenda kufanya kazi ya serikali. Nadhani ndugu mtangazaji unaona sasa hivi sina sababu ya kukwambia, ukienda Temeke, ukienda wapi, lami kiwango kinene kiasi hichi. Wakati sisi tulizoea lami kama ulimi wa ng'ombe, sasa hivi lami iko hivi mpaka uje uitoboe ni miaka 40 ijayo. Tunaona mandege pamoja na watu wanatuhujumu. Tunaona kama mfano kama sisi sasa hivi shamba ambalo lilileta balaa kidogo kuhusu swala la ndege yetu, ukiangalia michezo ambayo imechezeka kwenye hiyo shamba sasa hivi tuna imani kubwa na PCCB, tutapeleka nyaraka zetu pale waone ni kitu gani kinachofanyika pale, kwa sababu tulishawahi fanya vikao na taasisi kama hizo mkoani Arusha, wakatupa elimu kwa kwamba nyie debt collector ni watu muhimu sana kwetu, kwa sababu nyie mnajua huyu mtu amechukua hizi pesa. Unaweza kuta mtu ameenda kuchukua pesa benki bilioni 1, ameandika write up, yeye ni mkulima, anapewa pesa zile, haendi kulima, hiyo shamba imekuwa ni pori, zile pesa anachukua anapeleka Canada, ananunua nyumba, anaenda Kenya, anafungua makampuni mengine. Anapo default sisi tunaanza kumtafuta, unakuja unashangaa huyu mtu hana hata shilingi moja, hizi pesa zimekwenda wapi? Kwa hiyo ni jukumu la PCCB sasa kujua huyu mtu hizi pesa kachukua benki zimekwenda wapi. Kuna kesi wanasema money trafficking. Hii money trafficking imejaa sana Tanzania na iko nyingi, na tuna listi ya watu ambao tunajua kabisa hizi pesa hawakuchukua kwa nia ya kufanyia biashara, na kama kweli wangezichukua kwa nia ya kufanyia biashara, leo hii tungekuwa na viwanda vingi sana. Leo hii nchi yetu tusingekuwa na shida nyingi. Watu wanadaiwa mabilioni na mamilioni na mahela, lakini kutokana aidha wako karibu na watu fulani au aidha kwa sababu wanamjua fulani, kwa hiyo kukusanya nao sisi inatupa nguvu tabu sana kuzikusanya, kwa sababu tunajua watu wengine wana asili, wametoka huko kwao na asili zao, wamekuja wamepatia utajiri hapa hapa, lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tumsaidie Mheshimiwa Rais, sio mpaka yeye ayaone, sisi wenyewe ambao tunayaona kwenye ground, inabidi yeye tumueleweshe. Mabenki mfano kama sisi tuna kampuni ya mabasi kwa kutumia mawakili ambayo ni madabodila, ambao hao mawakili wengine ndio ambao wanaiumiza hata serikali. Amepewa wakili kazi ya receiving manager. Makampuni sisi tukapewa kazi ya kukamata hayo mabasi yote tukaweka. Maana receiving manager lazima yale mabasi yakamatwe, yakauntiwe, ifunguliwe escrow account ambayo inafanya kazi. Baadaye mawakili na baadhi ya watu wa hiyo benki ambayo hiyo benki sijui na mkono wa nani, kwa sababu hela nyingi chafu zimepita hapo, mambo mengi machafu yamepita hapo. Mawakili pamoja na maafisa wa benki hiyo wakafanya michezo, yale mabasi yakapotea. Mimi nikabakiziwa mabasi mawili ambayo yako kwenye hadi yangu mpaka leo. Leo mwaka wa 7 hayalipwi insurance, hayalipwi comprehensive insurance. Hiyo benki iko hapo karibia na ubalozi wa Faransa, waliokula hela wapo, lakini Kila tunavyopiga kelele kuna mtu anachukua, ni mamilioni ya mahela serikali inapoteza.
Okay, tumezungumza kwa kirefu sana. Sasa tukiangalia kwa vijana, hizi zote ulizozungumza, nini kinaweza kikawa fursa kwa vijana juu ya hilo kwa dakika kadhaa zilizobaki?
Fursa kama kwa vijana sasa hivi kuna makampuni mengi ya wageni ya wawekezaji yamekuja, yanatoa matrekta ya kulima kwa njia ya mkopo, unalipa 20%, unapewa trekta, unaenda unalima, unalipa deni lako kwa aidha ukitaka kwa miaka 2 au kwa miaka 3, unalipa deni lako, maisha yanakwenda. Tuna chuo chetu cha bandari hapo kinatoa elimu nzuri sana ambayo na wengine wanaajiriwa mpaka nchi za nje, Kenya, Mombasa, nchi zenye bandari, wana wengine wametoka hapo. Lakini unapopata fursa ya serikali kukusomesha au chuo kukusomesha, ujifikirie na wewe namna ya kulipa hiyo deni lako, sio mpaka uharibu ile fursa, uwatie uoga na hao wengine ambao wako chini wanataka kwenda pale kusoma. Sasa, pale nikisoma nikishindwa kulipa, Marcus watakuja kuninyang'anya TV, watakuja kunifanyia hivi, watanipeleka magereza, nitafanya hivi na hivi. Na sisi tunasema wale ambao watashindwa kulipa. Na kama juzi umesikia Mheshimiwa Rais alikuwa anamwambia mkuu wa magereza aongezewe askari. Haina haja kuongeza. Hawa hawa wafungwe wafanye kazi magereza ya kuzalisha.
Haya bwana, asante sana. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii, pengine namba za simu na ofisi ziko wapi?
Sisi ofisi yetu iko Safari Hoteli ghorofa ya pili, room namba 316 Arusha. Hapa Kinondoni tuko tunaangaliana na msikiti wa Mtambani, Kinondoni B. Tuko hapo na tunawakaribisha hivi karibuni kwenye minada yetu ya bandari ambayo ni minada ambayo iko hakuna malalamiko ya aina yote. Karibu ujione, na tunataka kutoa tu ushauri kwa serikali, bidhaa zinazokaa bandarini kwa muda mrefu haziuzwi, zinaharibika. Zitapofika wakati wa kuuzwa zinakuwa thamani yake tufuate sheria inavyosema. Mtu umeshindwa gari, hata ukienda kuliuza unakuta gari unauza kwa market ambayo iko, sio unaenda kuuza gari unasema ni scrap, wakati gari ilikuja ni nzima. Ile inatuumiza sana na tunapoteza mapato mengi sana, ambayo hiyo hela ingesaidia hata SG sasa hivi ingekuwa imeshafika hata Mwanza.
Sawa sawa. Asante sana, nikushukuru sana Brother Richard Paul, na Mungu akubariki katika kila swala, katika kila jambo unalolifanya, aweke mkono wake na baraka tele.
Tunashukuru sana, na wito wangu tu kwa vijana wawe aggressive. Serikali ya awamu ya 5 iko pamoja na wao sana, inataka kuona vijana waendelee. Kama sasa hivi unavyoona kuna viongozi vijana wengi wengi tu wapo. Kwa hiyo tumpe support rais wetu, haswa sisi vijana ambao tunapata fursa kama hizi za kusomeshwa matrekta, wawekezaji wanakuja, badala kwenda kuwaumiza wawekezaji au viongozi kwenda kuwaumiza wawekezaji, wao viongozi watoe mifano bora kwa wao vijana. Mimi kiongozi nimekopa trekta hii, nimelipa, na wewe kijana nenda kakope pale. Tanzania ina eneo kubwa sana la kulima, mashamba yako mengi sana, fursa ziko, rais ameziacha wazi, serikali ina pesa, lakini watu bado hawajafungua kichwa vyao.
Sawa sawa. Namba za simu tunakupataje brother?
0752 72 22 22
0752.
72 22 22.
Yeah. Asante sana brother. Mtazamaji Super Brand, niwashukuru sana kwa kutazama Kumekucha Kishindo kwa siku ya leo. Tulikuwa na brother yetu anaitwa Richard Paul. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni ya Marcus Debt Collectors and Auctioneer Limited, ambao wao kazi yao ni kukusanya madeni na ni wakala ambao wameteuliwa na serikali, kwa maana kwamba wanafanya kazi kwa chini ya serikali. Tumeongea mengi sana, lakini kubwa tulikuwa tunaangalia vijana kukimbia fursa, nini chanzo? Tumeanza kuangalia kumbe hata kwenye madeni inaweza ikawa ni chanzo kuwafanya wengine wakashindwa kwenda, wanaogopa kwa sababu wanajua kuna watu walienda wakashindwa kulipa wakakamatwa. Lakini kumbe na yeye anaweza asishindwe kulipa akawa na uwezo, ila akaogopa kwa sababu alishaona fulani kakamatwa, kwa katiwa uoga na mtu. Kikubwa kama alichosema hapa kaka yetu ni kwamba unapochukua mkopo rudisha kwa wakati ili kuwasaidia wengine. Hilo ndo langu kwa siku ya leo. Naitwa Twalib Nassor, tukutane kwenye Capital Radio kuanzia saa 8 kamili za mchana kwenye Club 101. Mtazamaji mwema, vipindi vinavyoendelea hapa hapa Super Brand. Bye bye.